Sisi kule kwetu hofu kubwa, wakina mama na wengine vijana, yaani unakuta wanasema kwamba mimi nitachanjaje na wakati nimeokoka, nikienda kuchanja maana yake nakuwa nimejiunga kwenye ile namba 666. Kwa hiyo kuchanja, mimi siwezi kuchanja, nakaa tu na Yesu wangu atanisaidia, huyo huyo Yesu wangu, kwa sababu hata kama nikiwa namuomba Mungu naweza nikamuomba Mungu na huo ugonjwa usinishike. Tunaendelea kuhamasisha kabisa sisi ambao tumeshachanja, unakuwa unamuelezea nani faida na nini na nini, na unamwambia mbona kipindi kile cha kunawa mlikuwa mnanawa, anasema tulikuwa tunanawa usafi kama usafi, lakini kwenye habari ya chanjo takaa tu namuomba Mungu wangu.
Kwa hiyo mimi ninahamasisha sana vijana kwa sasa pale kijiweni, naangalia bado ni wazito sana, ila kupitia semina hii nitawaelimisha. Yangu ni hayo.
Ndio maana vijana wengi wameshindwa kuchanja kwa sababu wakiwa na kusema kwamba korona imefanyaje, imeisha. Kwa hiyo baada ya kuwa wamejua kwamba kwa korona imepungua nguvu nchini na watu kweli ikawa sio tena kuwepo nguvu ya msukumo wa kwenda kuchanja, wakawa vijana wengi wanazungumzia hilo kwamba tutaenda kuchanjaje bado korona haipo tena Tanzania.
Vijana wengi wameshindwa kupata chanjo ya COVID-19 ati kwa sababu ya kwanza wanapenda michepuko, na michepuko hiyo yawezekana sasa akishapata chanjo hiyo nguvu zake za kiume zikapungua. Hiyo si sahihi. Lakini pia hata kwa kina mama, kuambia mama, wewe pata chanjo hii ya korona, anasema jamani, mimi nataka kuzaa. Wazee nao vivyo hivyo.
Nikasema kwamba chanjo inaleta magonjwa kwanza kwa wazee, sisi ambao tumeishiwa nguvu tunakufa mapema. Nikasema sawa. Nikaenda kwa vijana, vijana jamani, mchanje, mimi nimechanjwa. Akasema sisi vijana tukichanjwa tutakufa mapema, halafu hatutazaa, kizazi kitaharibika kabisa. Sawa. Nikaenda kwa wanawake, sisi wanawake tukichanjwa kizazi kitakuwa ni hafifu, tutazaa zezeta au tutazaa vilema au ndevile. Sasa mimi nashauri hivi, mtutume twende kuelimisha ndugu zetu ambao hawajachanja huku vijijini, tuanzie kwa wazee, vijana, wanawake wote wachanjwe, kwa sababu chanjo hii mimi tangu nimechanjwa niko salama salimini katika afya yangu.
Kipindi sisi tunachanja, tulichanja, nilikuwa na muda mrefu sizai, nilikuwa na miaka 5 ila kwa kupanga mwenyewe. Wanawake wenzangu ukiwaambia wachanja, wananiambia kwa vile ulishatumia na uzazi wa mpango basi hutorudia kuzaa tena. Mimi nikaendelea, nilipotoa uzazi wa mpango nikabeba mimba ikajifungua mtoto salama huyo hapa.
Huyo hapo.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante. Sasa hivi sasa ukiwaeleza wameshabadilisha, kuna uvumi umevuma kwamba chanjo hiyo inaua taratibu taratibu, wanatupa miaka hii 5 tu, na miaka 5 ikiisha sote tuliochanja hatutakuwa hai. Yaani ndio uvumi ulioko huko, wala huwezi kaeleza mtu akakuelewa tena.
Chanjo imethibitishwa, chanjo ni salama, haileti madhara yoyote yale. Kinachotokea ni kwamba unakuwa una tunasema mauzi madogo madogo. Hata mtoto tunapomchoma hiyo chanjo atalia sana, atapata homa. Ukija kuangalia mtoto akichomwa chanjo hiyo siku atakuwa kama vile anaumwa. Lakini kwa sisi watu wazima tunapotoa ile chanjo hatutarajii ikuletee ugonjwa. Unaweza ukapata maumivu kidogo kwa muda kutokana na nini? Na sindano ile na yule mtu aliyekuchoma. Kwa hiyo hiyo isikutie shaka na kwamba ukasema kwamba chanjo iliniletea mimi madhara. Ni mauzi tu madogo madogo ambayo hata kwa mtu mwingine anaweza akachoma tu sindano ya kawaida mkono ukauma. Usiwe na hofu, na kama hiyo hali ilijitokeza nafikiri baada ya muda iliisha. Kwa hiyo sio madhara.